Halo, Dr. Nature hapa, nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambao tunakwenda kuzungumzia pleurisy. Ni ugonjwa wa kifua ambao unawapata watu wengi sana, na kabla hatujaangalia ugonjwa huo kwa undani, hebu tujifunze kidogo kuhusiana na mapafu. Mapafu yameundwa kwa tishu laini ambayo sehemu ya nje kabisa kuna utando unaitwa pleural ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kuepusha msuguano kati ya mapafu na kifua. Unaweza ukaona sehemu yenye rangi ya bluu, utando ambao umeyazunguka mapafu katika picha. Hiyo ndio sehemu au layer ambayo tunaita pleural. Utando wa pleural hutunza kimiminika kizito kinachoyazunguka mapafu ili kuyasaidia wakati wa kutanuka na kusinyaa yasisuguane sana na kuta za kifua. Endapo kimiminika hiki kitakuwa kingi kupita kiasi, kitagandamiza mapafu na kuleta shida ya kupumua. Pleurisy hutokea pale huu utando wa pleural unaposhambuliwa na wadudu na kuugua kwa sababu yoyote ile. Kuugua, yani inflammation, kwa kawaida husababisha kuongezeka kwa majimaji na vilinda mwili katika eneo husika na kusababisha kimiminika hiki kizito kuwa kingi zaidi na hivyo kugandamiza mapafu. Wakati mwingine pleurisy inaweza kutokea kwenye uso wa diaphragm na kusababisha maumivu tumboni, au unaweza kuyasikia maumivu hayo begani, kwa sababu kuna neva za fahamu ambazo zinakwenda begani na zingine zinakwenda kifuani, lakini zote zina chanzo kimoja. Kwa hiyo hivyo maumivu ambayo yapo kifuani wakati fulani unaweza ukayasikia begani, lakini kumbe tatizo lipo kifuani na ugonjwa wa pleurisy unahusika. Wadudu wanaweza kusababisha pleurisy ni bakteria, kwa mfano tubercle bacillus ni bakteria ambao wanaweza kusababisha pia kifua kikuu. Bakteria wengine ni pneumococcus au streptococcus, pia ni bakteria ambao pia wanaweza kusababisha pneumonia. Lakini pia kuna virus, kwa mfano influenza virus ambao wanaweza kusababisha mafua, na pia kuna fungus wanaweza kusababisha pia pleurisy, lakini kwa kiasi kidogo sana. Wakati mwingine hasa kwa watu wazima, pleurisy ni tatizo linaloweza kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu cha muda mrefu. Pleurisy kama nilivyoeleza hapo awali inasababishwa na kuugua, yani inflammation, au kushambuliwa na wadudu. Na kwa kawaida mfumo wa hewa ni mfumo ambao upo, yani unakutana na vijidudu au vimelea vya magonjwa vya aina nyingi, kwa sababu hewa tunayovuta kila siku si salama na ina vijidudu vya aina nyingi sana. Kwa hiyo vijidudu vya kila namna kila siku vinakuwa vinaingia katika miili yetu kwa kutumia mfumo huo wa hewa. Lakini tunashukuru kwa sababu mifumo yetu ya mwili imetengenezwa kiasi ambacho inaweza ikatawala au ikajilinda yenyewe dhidi ya hawa vimelea wa magonjwa. Kwa hiyo mfumo huu wa kulinda mwili tunaita mfumo wa kinga wa mwili. Kwa hivyo tunakuwa tunapata vimelea vingi, lakini kwa sababu kinga ya mwili inakuwa inatusaidia, kwa hiyo ndio maana hatupati magonjwa mara kwa mara. Lakini ikitokea kwamba kinga hii ya mwili imeshuka, manake hawa vimelea wataweza kuingia mwilini hata kwa kiwango kidogo tu, wataweza kutusababishia magonjwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kinga ya mwili ikashuka na hivyo mtu kuweza kupata magonjwa kama haya ya pleurisy kwa kirahisi zaidi sana. Kuna tabia ya kula vibaya, taratibu za kiafya na kanuni tunazizungumza kila siku, lakini bado watu hawajaelimika kiwango cha kutosha kuweza kula vizuri, au kukosa usingizi wa kutosha kila siku, msongo wa mawazo, kufanya kazi nyingi kupita kiasi bila kupata muda wa kupumzika. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha kinga ya mwili ikashuka sana na hivyo mtu kuweza kupata magonjwa kama haya ya pleurisy kirahisi zaidi, kwa sababu bakteria watakuwa hawana mdhibiti na hivyo Fanya kazi ya kuharibu mwili kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababisha pleurisy ikaweza kutokea. Kwa mfano kufeli kwa moyo, pulmonary embolism, saratani ya mapafu ambayo inatokea karibu na uso wa pleural, lakini pia magonjwa ya collagen vascular pia yanaweza kusababisha inflammation katika eneo hilo la pleural na kusababisha pleurisy. Kwa watoto, maumivu ya pleurisy na pneumonia yote hutokea tumboni na husababisha wengine hata matabibu kufikiria kuwa ni matatizo ya mfumo wa chakula, yani lakini pia wengine wanaweza wakafikiria kuwa ni matatizo ya kidole tumbo, yani appendicitis, lakini kumbe sio, ila ni matatizo haya ya pleurisy hasa kwa watoto. Dalili za pleurisy au pleurisy inakuwaje ni kwamba pleurisy, ile pleural au pleural cavity ambayo tumeiona inavimba na kuugua. Lakini baada ya kutokea hicho ni kwamba sasa kunakuwa na msuguano kati ya mapafu na kuta za tumbo, na hivyo inasababisha maumivu kifuani au mgongoni na sauti ndogo sana ambayo inaweza ikasikiwa tu na daktari kwa kutumia kifaa cha stethoscope. Maumivu huwa makali sana pale mtu anapojaribu kuvuta pumzi ndani kwa nguvu, kukohoa au anapokuwa anajaribu kupiga chafya. Huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ana tatizo hili la pleurisy kulingana na dalili ambazo nimezieleza hapo awali, unatakiwa umlaze mgonjwa kitandani na hakikisha kwamba yupo katika hali ya joto, yani asiwe katika hali ya baridi. Unaweza ukamfunika au ukafanya manuva mengine kuhakikisha kwamba yupo katika hali ya joto. Tumia kitu chenye joto, mwekee kifuani au mgongoni kwa juu karibu na shingo. Unaweza kutumia kitambaa kilichochovywa kwenye maji ya moto au chupa yenye maji ya moto. Hakikisha joto sio kali sana kiasi cha kumuunguza mgonjwa. Fanya hivi kwa saa 1 hadi 2, mwache apumzike halafu rudia tena. Fanya hivyo mpaka maumivu yaishe. Kwa kufanya hivi utatawanya maji yaliyojazana kwenye eneo hilo la pleural, yani eneo la kifuani, na hivyo kuzuia maumivu ambayo yanatokana na maji yale kuweza kugandamiza mapafu na kushindwa kupumua. Onyo: usitumie wala kumpa kitu chochote cha baridi, hali yake inaweza ikawa ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mgonjwa wa pleurisy atumie matunda, mboga mboga na nafaka. Ni marufuku, yani ni mwiko kumpatia vyakula vya nyama, maziwa, pombe au junk foods kama chips na vyakula vinavyofanana na hivyo. Busara itumike kumpatia vyakula vingi wakati hali yake ni mbaya sana. Subiri hali yake itulie na itulize hali hiyo kwa kumpatia huduma ya kwanza ambayo nimeielekeza. Alafu baada ya hapo hakikisha kwamba mgonjwa huyu anakuwa anapata vyakula ambavyo vinafaa. Lakini hakikisha kwamba baada ya kumpatia huduma ya kwanza, hakikisha kwamba anafika hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Hospitali kwa kawaida hakuna tiba ya pleurisy, lakini kinachotibiwa mara nyingi ni kile chanzo chake, yani ule ugonjwa ambao umesababisha pleurisy kuweza kutokea. Lakini katika upande wa tiba ya asili tunayo dawa kwa ajili ya tatizo hilo. Huenda labda una kitu fulani ambacho natamani niweze kukifundisha katika chaneli yetu. Kuna magonjwa mengi sana ambayo tunatakiwa tujifunze. Kama unalo gonjwa au unatamani tujifunze kitu fulani, nakaribisha sana ukaandika swali lako au ukatoa maoni katika eneo la comment, na nitahakikisha kwamba ninajibu maswali yenu yote ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na kuelimishana katika chaneli yetu. Lakini kitu cha muhimu, usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ili kuweza kupata video nyingi, kwa sababu kila ukisubscribe, kila video itakayokuwa inatoka utatumiwa taarifa kwenye email yako, alafu utaweza kuangalia video hii na kuweza kujifunza. Lakini pia huenda labda ukawa unahitaji tiba yote ya ugonjwa wowote, tiba ambayo ni asili, unaweza ukawasiliana na mimi Dr. Nature kupitia mawasiliano yangu hayo yanaonekana hapo, na tutaweza kusaidiana katika swala zima la ushauri, lakini pia na tiba, na naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utapona na utakuwa na afya njema. Karibu sana katika chaneli yetu, karibu sana.